Nelson Rwehumbiza, ni afisa maendeleo ya biashara, lipa kwa simu Tigo Pesa.
Tumejipangaje bana na hatua ya 16 bora hii?
I said Tigo Pesa tunayo furaha kuwepo siku ya leo. Hii ni hafla ya uzinduzi wa jezi na zawadi kwa Tigo Pesa Mbungi Bodaboda Cup itakaloanza rasmi siku ya kesho, hatua ya michuano round of 16. Na tunayo furaha kweli kuwa na ubia na CMPD kwa sababu nia ya Tigo Pesa ni kuendeleza kiuchumi wafanyabiashara na madereva wote waliopo kwenye sekta ya usafirishaji. Na Tigo Pesa tumejipanga sana kuwasaidia madereva hawa hususani kwenye huduma ya lipa kwa simu. Ni huduma ambayo itamwezesha dereva kupokea malipo yake ya kila siku kupitia simu yake ya mkononi. Najua tuna changamoto kwenye malipo ya simu, cash tunavyojua pesa taslim sio salama sana, ila kwenye mfumo huu na kwenye ushirikiano wetu na CMPD tutaweza kugusa wafanyabiashara wengi kwenye sekta ya usafirishaji, na pia sio tu kuwapa hii huduma ya lipa kwa simu, ila kuwapa huduma nyingine za kifedha nyingi tulizonazo katika Tigo Pesa, huduma za bima, huduma za mikopo na huduma nyinginezo nyingi.
Asante sana. Unaamini mchezo wa soka unaenda kuwakomboa vijana kimaisha?
Yes, naamini sana kama tunavyojua soka ni mchezo ambao unakutanisha watu wengi na ni mchezo ambao unapendwa Tanzania nzima. Kila rika, kila kabila, kila jinsia tunajumuika pamoja katika swala la soka. Kwa hiyo tuliona kabisa hii ni fursa kubwa sana kwa Tigo Pesa na CMPD kukutanisha hizi sekta mbili, sekta kwa upande wa huduma za kifedha pamoja na sekta ya michezo, na kuweza kuwafikia wananchi wengi kwa ujumla na hawa wafanyabiashara waliopo kwenye sekta ya usafirishaji.
Fedha. Lakini matumizi yao wakati mwingine yanakuwa mabovu kwa sababu ni fedha zinakuwa kashi mfukoni. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Tigo tuliweza kuwaza kwa pamoja na tukaja na suluhisho ambalo dereva wa pikipiki atakuwa na Tigo lipa kwa simu ambayo atakuwa nayo kwenye pikipiki yake edha au kwenye bajaji yake, au anaweza kuwa nayo kwenye nguo yake, anaweza kaishwa nayo kwenye nguo yake. Mteja wake anapomchukua anaweza kalipa moja kwa moja kwenye simu, ikamuokolea yeye kutokuwa na matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo na malengo makubwa ya mashindano haya ni kuwaweka madereva kwa pamoja, lakini kutoa elimu mbalimbali, elimu za ujasiriamali. Tuna mikopo mbalimbali ambayo tunatoa, tuna huduma mbalimbali ambazo tunatoa kama mikopo ya pikipiki, mikopo ya bajaji. Kwa hiyo hii tumefanya kama platform ya kuwazungumzia mambo hayo, lakini kikubwa zaidi tunazungumzia lipa kwa simu ambayo inaenda kumsaidia dereva wetu kutoka kwenye matumizi ya fedha cash mkononi na kuweka hela yake kwenye mfumo wa lipa kwa simu ambao hela yake inaweza kwenda kwenye akaunti yake ya benki moja kwa moja bila kuwa na matumizi ambayo sio sahihi. Anaweza akakaa sasa akapanga bajeti ya namna gani atumie fedha zake ikiwa yuko mahali paliko tulia. Lakini vinginevyo hata ukiwa na hela cash mfukoni, ukiona chochote barabarani unaweza ukashawishika na ukakinunua. Kwa hiyo haya ndio makusudio makubwa ya kuungana na Tigo kutengeneza mashindano haya, na Mungu bariki, tunaenda kumalizia sasa hatua 16 bora.
Okay, kupitia mpira wa miguu ambao mnaendelea nao hapa, mnaamini lengo linafikiwa na mpaka sasa hivi iko vipi?
Kwa kusema kweli lengo linafikiwa kwa sababu tulikuwa na timu zaidi ya 120 na maeneo ambayo tulifanyia hizo raundi za awali kulikuwa na madereva wetu na walikuwa wanakutana na elimu kama hizi ambazo mnaona zinatolewa hapa kwa kutumia ma DJs wa kwetu, lakini pia tuna ni kama influencers ambao tumewaweka ambao wanazungumza na mtu mmoja mmoja ambao ni madereva pikipiki pia wamepewa semina na Tigo kwa kuelezea wenzao manufaa ya kuwa na lipa kwa simu, lakini ni namna gani waitumie lipa kwa simu. Kwa hiyo tumefikia, tunaweza tukasema kwamba kwa 75% tumeweza kufika malengo. Yes.
Na hatua ya 16 mnaanza lini?
Hatua 16 inaanza kesho tarehe 8.
Uwanja?
Uwanja ni uwanja wa Bandari. Ndio tunakoanzia na tutaendelea mpaka tarehe 20 ndio tutahitimisha kwa kufanya fainali kwa wale ambao watakuwa wameweza kufikia na kuweza kukabidhiwa zawadi zao. Zawadi zao tuna bajaji ya gas mpya kabisa, Lakini tuna pikipiki 125 TVS, lakini pia tuna pikipiki 100 TVS CC 100. Hizi zote ni zawadi za kuanzia mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu. Lakini pia tutakuwa na kombe, tutakuwa na zawadi ya goalkeeper bora, tutakuwa na zawadi ya mchezaji bora. Zote hizo ni zawadi ambazo zipo, ambazo leo tuta display hapa, na baada ya michezo nadhani kila mmoja atachukua kile ambacho anastahili kulingana na alichofanya.
Basi poa, na mimi ni mfungaji bora kutoka pikipiki.
Majina ni Michael Mila Masawe, mwenyekiti wa chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, kwa kifupi CMPD.
Naitwa Mselemu Omari, maarufu naitwa Dunga, ni kapteni wa CCM Kigamboni.
Maandalizi yako vipi na mmepokeaje mashindano haya?
Ya tumeyapokea vizuri kwa sababu tunakuaga na mashindano ya kawaida kawaida, lakini haya ni babu kubwa. Na kiukweli tokea tu ya awali ilivyoanza, yameanza kwa kishindo na yanapoelekea kinakuwa kishindo zaidi, kwa sababu kila siku zinapokwenda kila mtu anajiandaa vile anavyoona, lakini na sisi kama CCM Kigamboni tumejiandaa vizuri vibaya mno. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wetu wa siku ya tarehe 11 kwenye uwanja wa Bandari, natumaini itakuwa burudani ya kutosha.
Kuna elimu mnapata hapa inawasaidia?
Ya inatusaidia pia katika michezo, pia inatusaidia katika harakati zetu za kikazi. Kwa hiyo ndio tunakuwa tunalishukuru sana hilo, kwa sababu tulikuwa hatuna elimu hii. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwepo, tunawashukuru Tigo kutuletea burudani hii na vitu vyote walivyotuwekea. Ni mashindano mazuri.
Jina lako kwa mara ya mwisho?
Naitwa Mselemu Omari maarufu Dunga.
Kila la heri.
Asante sana.
FC na Vipaji FC, tafadhali naomba hapa mbele.